Sasa nikitaja jina Rushaynah najua kichwani kwako litakuwa lina rotate jina la Haji Sunday Manara, kwa sababu hivi sasa ndiye mke mpya wa Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Young Da Africans. Sasa Manara bwana ameweza kuvuta jiko jipya kabisa, na huyu mwanadada anajulikana kwa jina la Rushaynah ambaye alikuwa ni msaidizi wa kazi zake, na unaambiwa hivi sasa toka Rushaynah ameolewa kumekuwa na moment nyingi sana ambazo zinazoendelea kati ya wawili hawa. Rushaynah unaambiwa amekuwa akienjoy maisha na kila bata sio ya kimchezo mchezo. Muda wote utakapomwona Manara akiwa na ile gari yake ya Bugatti, basi jua kwamba humo ndani Rushaynah lazima hawepo. Sasa leo kuna video clip ambazo Rushaynah yeye mwenyewe aliweza kuzishare kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza kwamba yo maraia wanazengo, niko na baba hivi sasa na tuko kwenye matembezi yetu tu ya kawaida. Sasa Rushaynah alipokuwa kwenye matembezi yao tu ya kawaida, yeye na Haji Sunday Manara aliweza kukutana na gari ya Hamisa Mobetto likiwa barabarani, yani wakiwa kwenye barabara moja wakiwa kama wanaongozana, lakini kila mtu alikuwa anakwenda kwenye harakati zake, ila waliweza tu kukutana barabarani. Sasa Rushaynah akawa na snap ile gari ya Hamisa kwa sababu ni Range ambayo Hamisa anasema kwamba aliweza kupewa na mchumba wake. Kama tulivyosikia kuna moja ya interview Hamisa alifanya hapo way back akisema kwamba kuna mwanaume afu kuna mwanaume wangu mimi. Kwa hiyo huyo mwanaume wake yeye ndo aliweza kumpatia hiyo Range, na mpaka hivi leo bado hajamweka wazi ni mwanaume gani huyo. Sasa Rushaynah akawa ana snap hiyo Range ya Hamisa Mobetto ambayo ina plate number imeandikwa Mobetto, then akaambatanisha na ujumbe akasema Range yetu na vitu kama hizo. Sasa baadaye baadaye huko huko akiwa barabarani na hisi walipata muda na wakakaa sawa, ndipo Haji Sunday Manara akaamua kushusha kioo ili mradi tu waweze kusalimiana. Rushaynah unaambiwa akamtupia dongo Hamisa Mobetto kwamba apunguze kidogo kupiga makulaji makulaji ile misosi misosi, kwa sababu alipofungua tu kioo Hamisa Mobetto alionekana kwamba akiwa anapata kidogo kifungua kinywa na vitu kama hizo, au sio bwana? Kwa hiyo Hamisa alikuwa anaendelea kufanya masuala ya makulaji makulaji, na ndipo hapo Rushaynah akamtupia dongo ambaye ni Hamisa Mobetto, na tunafahamu kwamba Hamisa na Haji Manara ni mtu na rafiki yake, na tumewaona mara kadhaa wakiwa sehemu wakiongozana, Haji akihudhuria sherehe za Hamisa na Hamisa akihudhuria sherehe za Haji kwa namna moja ama nyingine. Ni marafiki ambao wamekuwa wanasapotiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo waliweza kukutana na Rushaynah aliweza kukutana na wifi yake, tunaweza tukaita hivyo. Kwa hiyo akamtupia dongo Hamisa Mobetto. Sasa hayo ndo ya Hamisa pamoja na Rushaynah. Unalipi la kuniambia wewe msikizi ambaye unanisikiliza every day every time kokote ulipo? Basi dondosha comment yako, niambie wewe una comment gani juu ya dongo ambalo Rushaynah ameweza kumtupia Hamisa Mobetto. Lakini usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii tunajulikana kama BONA. Niite Vida Mswazi, Vida Mswahili on the MRC VVIP Sun King of Boys. Siku hizi wananiita mwanasheria huko kitani na kuwa vyedi zaidi. Good day.